Jitihada kubwa kuhakikisha ya kwamba klabu yetu inaweza kuwa na uwanja wake. Na ndugu wanachama, tukumbuke klabu yetu inamiliki ardhi eneo la Twiga na Jangwani, lakini tukapata maelekezo kutoka kwenye wizara na tasnia ambayo inahusiana na mradi wa bonde la Msimbazi. Tukaambiwa ya kwamba eneo lile linaweza, kutokana na hali ya tabia joto ya sasa hivi, mafuriko na maeneo mengine, serikali yetu iliweka jitihada kubwa kuhakikisha wanaliboresha lile eneo. Na tukumbuke pia eneo letu lilikuwa ni sehemu ya waathirika zinapotokea mvua nyingi na mafuriko kutokea. Hivyo serikali imekuja na mradi mkubwa pale wa kufanya eneo lile kuwa eneo bora kabisa katika jiji letu la Dar es Salaam. Tukakaa na viongozi husika wanaohusiana na mradi huo, wakatuelewesha kitu gani kinachokuja, na nichukue fursa hii kuipongeza sana serikali yetu chini ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa wanayoifanya katika kuendeleza miji na taifa letu kwa ujumla. Mradi huu kwa bahati nzuri nimepata nafasi ya kuona, utakwenda kufanya Dar es Salaam kubadilika kabisa na kufanya mji kuwa bora zaidi. Na choices zilikuwa mbili. Choice ya kwanza, tuachie hilo eneo tuweze kulipwa fidia kama watu wengi ambao serikali iliwaelekeza wenye ardhi katika maeneo haya. Choice ya pili ilikuwa ni kusarenda hilo eneo, lakini baadaye kurudishiwa kwa condition ya kwamba klabu yetu itaweza kujenga uwanja wa kisasa utakaoendana na hadhi ya eneo hilo. Leo nikiri ya kwamba klabu yetu ilichagua option ya pili ya kuruhusu eneo lile kuwa sehemu ya mradi bila ya kuchukua fidia, ili tuweze kurudishiwa eneo hilo na kulifanya kuwa bora kwa kujenga uwanja wa kisasa.
Huyu ni rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, lakini majibu ya hicho ambacho amekizungumza waziri wa nchi ofisi ya rais Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa alikuwa na haya ya kujibu baada ya rais wa Young Africans kuweza kuzungumza.
Na nifurahi kuona klabu ya Yanga sasa mmejipanga vyema kufikiri katika kwenda kujenga uwanja wa kisasa kabisa wa klabu hii. Nawapongeza sana kwa hatua hii. Ninakiri kupokea barua na mipango ya klabu ya Yanga mlioniletea ofisini, nimeipokea. Na katika hatua hii ni lazima tumpongeze na kumshukuru sana rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu mafanikio ya taifa letu, ujenzi wa taifa letu, uboreshaji wa miundombinu, ujenzi wa majiji na ujenzi wa majiji, haya yameasisiwa na yeye mwenyewe rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ninakiri kabisa aliyosema rais wa klabu, serikali inakwenda kufanya mapinduzi makubwa ya jiji la Dar es Salaam kwa kulifanya jiji la Dar es Salaam kuwa ni moja ya majiji ya kisasa kabisa kama yalivyo majiji makubwa duniani. Hivi sasa tuko katika maandalizi ya kuandaa mwongozo wa namna jiji la Dar es Salaam litakavyokuwa. Dar es Salaam Metropolitan City, kama yalivyo majiji ya Singapore, Philippines na majiji mengine. Hizi ni ndoto za rais wetu Dr. Samia, kuliona jiji la Dar es Salaam linabadilika kabisa. Mradi wa kuendeleza bonde la Msimbazi ni mradi ambao Rais Samia yeye mwenyewe ameuasisi.
Na huyo ni mheshimiwa waziri.
Waziri Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa.
Yes. Ndio. Naona Irene ananivuta shati huku, mambo yao yamekaa fresh. Muda si punde tutaungana nao. Naona hapa kwenye mtambo kitu kinajibu hapa kwamba tayari.